Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa nami Ide Musenga toka Uingereza. Ni matumaini yangu mahali popote mnatusikiliza na mnatuangalia mpo salama, na hicho ni kitu kinatupatia nguvu, na tunashukuru sana kwa jinsi mnaendelea kutusupport sisi Masifa Entertainment, na sisi hatutawaangusha, tutaendelea kuwaletea kazi kila siku. So kwa siku ya leo, baada ya watu kusema na watu kuleta hiyo kazi, na mimi nimeamua kuja kwenu mashabiki wetu wa Masifa Entertainment. Kazi hizi tunafanya kwa sababu kwa wale ambao wanatufuatilia sisi Masifa Entertainment na kwa wale ambao bado hawajatufuatilia, please tungekuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Masifa Entertainment au kulike page yetu ya Masifa Entertainment kwa kile ambacho kitakuwa kinatoka tunakuletea, unakuwa unakiona kwa haraka. So tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. So kwenye video hii ningependa watu wa comment, walete maoni kwa jinsi wamesikia muziki, kwa sababu unajua muziki kila mtu ana uelewa wake.
Mbembe na lebeni bo watekela membe itosola eunga i abe.
So kwa wimbo huu ambao wa Joshua Promise ambao ametoa, nafikiri una kama siku mbili au siku tatu, ambao unaitwa Ese Yalokela, pamoja na wimbo wa ambao inasemekana kwamba ndo amekamata wimbo huu amebadilisha, amekuwa kama wa kwake.
Bana baombe ungwelele tokile meto mabe. Bana baombe ungwelele tokile meto mabe.
So kwenye wimbo huu nikiangalia ni wimbo wa sekta ya pili toka kambini Nyarugusu, na dada huyo ambaye anaimba hapa anajulikana kama Mawazo Nenjo.
Bakamwikolota oshingele bakwa maunda ikoloboka ya babekalo yabe elwa bale basongela.
Sasa hivi yuko Canada, yuko kwenye I think kwenye bendi moja ambayo inajulikana nayo, anafanya kazi nzuri pale inaitwa kama Ozana, vitu kama hivi.
Bakamwikolota oshingele bakwa maunda ikoloboka ya alembe yabe elwa bale basongela.
So nilikuwa na matumaini nitawatafuta, na kabla sijawatafuta, lakini nimewaletea kwanza nyinyi mashabiki wa Masifa Entertainment muweze kusema ya kwenu, ambayo tutakwenda kuongea na hao watu tuwasikilize kila nitaongea na watu wa sekta ya pili, hata kama sitapata mtumaji wa hii nitaongea hata na wengine viongozi, kwa sababu kuna wengi na wafahamu, na nitaongea na Promise ataongea nini kuhusu hili. So cha kwanza ambacho nitakifanya mimi, nitakwenda kusikiliza wimbo na nitaenda nieleze maneno kwa Kiswahili, kwa sababu najua kuna maybe mashabiki wengine au watu ambao wanatufuatilia kwenye Masifa Entertainment hawaelewi lugha, lakini tutapenda kuongea maneno haya kwa Kiswahili venye ameimba na venye Joshua Promise ameimba. So cha kwanza tuna play wimbo wa Kambini kwa sababu ndio wimbo tuseme ni original, na hii ya Joshua hatujui tuseme sio original au tuseme nini, lakini tusikie kwanza. So hapo kwanza kwenye ameimba, anasema, anaimba hivi, aseme mtumishi Yohana ametoa tangazo kwamba watu au mutengeneze njia yenu, yani tutubu dhambi zetu. Ndo anaimba hapa. Kama nitakuwa nimekosea kwa gisi nimesikia mimi, kuna mtu anaweza kaandika vizuri au anaweza kasema okay, itakuwa vizuri, lakini mimi gisi najua ni hivyo. Na twende tumsikie kwanza naye, tusikie tena venye anaendelea. Anasema tena kwamba tangazo imetolewa kwa kila wa kwetu, kila yoyote yule aweze kutengeneza njia ya kwake au tengeneze njia zetu. Njia gani za kusema tutengeneze, tutubu kama ni dhambi ili tuende mbinguni. Twende sasa tumsikilize Joshua Promise na anatuambia nini au anasema nini.
Mbembe na lebeni bo watekela membe itosola eunga i abe. Bana baombe ungwelele tokile meto mabe.
Hapa ndugu Joshua ameanza na anasema, aseme watoto wa Mungu tutubu dhambi zetu, tutoe dhambi zetu. Sijui hapo anasema yeye tutoe dhambi zetu.
Aseme watoto wa Mungu tutoe dhambi zetu. Hapa inasemekana Yohana ametoa tangazo tutubu dhambi zetu. Ukisikia wote wanasema ni kitu kimoja, kwa sababu ni dhambi. Kila huyu anasema Yohana ndo anasema, lakini yeye anasema watoto wa Mungu tutubu dhambi zetu. Tusikie tu.
Bana baombe uwelele tokile meto mabe lumbaka mwikolota oshingele bakwa maunda
So ameendelea kusema tena tu kama watoto wa Mungu tutubu dhambi zetu, kwa sababu mbinguni hakutaingia mwenye dhambi,
mikoloboka yababekalo yabe elwa bali abasongela
kwa sababu mbinguni ni nchi nzuri na imetiliwa kwa sababu ya watu wanaokoka, na wale ambao wataingia kule ni wale wenye wako vizuri,
lumbaka mwikolota oshingele bakwa maunda
kwa sababu mbinguni hakutaingia mwenye matatizo au sijui maunda si so lugha sasa.
mikoloboka ya alembe yabe elwa bali abasongela.
So hayo ni machache ambayo kwenye wimbo huu nimetaka tuongee na wewe. So mimi kwa gisi nimeusikia kweli, ukiusikia vizuri kuna ile kusema Joshua Promise amekopi wimbo wa sekta ya pili, na inawezekana Joshua Promise ndo anajua ukweli na watu wa wengine. So tutaongea na mashabiki au tutaongea na watu wadau wa Masifa Entertainment, na waomba mucomment. Kwa yule mwenye anaona yeye hata comment andondoshe namba yake pale. Mimi wakati tutafanya mahojiano na wao wote watu wa kila mtu atatoa maoni yake. Mimi sitaki kukuwa nafanya vitu vyangu vitu peke yangu. Napenda nifanye vitu na mashabiki ambao wanatusikiliza na ambao wanasikiliza. Tuseme kama wimbo huu, kama wako tayari kusema okay, nitawapigia, tutaongea nao kwenye watakuwa live, tuna rekodi tu, kisha watu wengine wasikie. Asante sana.
Amerika na Oceania, bilongo byose tokile metomabe, bulaya uwelele tokile metomabe, mikolo ya ilwa obabondo bose yeyeye bali ananda Amerika na Oceania, bilongo byose tokile metomabe, bulaya uwelele tokile metomabe.